Mtazamaji, karibu tena katika kipindi Maamuzi 2017, kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, siasa zinazotuhusu. Kumbuka zimesalia siku 10 kabla ya Wakenya kurejea tena kwenye debe kuwachagua viongozi wao, na mwaka huu utakuwa unachagua viongozi sita, tukiwa na mwakilishi wa wadi ambaye ni mwakilishi wa bunge, na vilevile tutakuwa na mwakilishi wa wanawake ambaye ni woman rep ama women rep, na vilevile tutakuwa na seneta, tutakuwa na gavana, tutakuwa na bunge, na kisha kwenye upeo tutakuwa na rais. Na leo hii tumebahatika kama mtende kukaa naye sako kwa bako Peter Karanja ambaye anawania kiti cha mwakilishi wa wadi ya Kahawa Sukari. Kahawa Sukari, naam.
Naam, naam.
Nashukuru.
Asante.
Mtazamaji, ikiwa una swali kwa Mheshimiwa Peter Karanja unaweza kuwasiliana nasi kupitia 07 39 11 05 44, 07 39 11 05 44. Hiyo ndiyo laini yetu ya rafa, na kama kawaida naitwa Okelo Kevin na karibu kwenye kipindi. Mheshimiwa, karibu kwenye KUTV.
Yeah, naam. Asante, asante Bwana Kevin.
Naam, habari ya kampeni?
Kampeni ziko moto, lakini tunapambana.
Naam, naam.
Yes.
Unawania kwa tiketi ipi ama chama kipi?
Mimi nawania kwanza, majina yangu yote kamili ni Peter Geshe Karanja.
Naam, naam,
Mimi ni mhandisi ama engineer ambaye kwa wakati huu pia natumikia ward hiyo kama MCA.
naam, naam, naam,
Nilichaguliwa mwaka wa 2013 kupitia by election na nikaweza kushinda na niliwania kama independent.
naam, naam,
Lakini mwaka huu nimeungana na chama cha DP ambacho alama yake ni taa na ninawania hicho kiti tena.
naam, naam,
Nataka kuomba nafasi tena ya miaka 5.
naam.
Asante.
Kwa hiyo umesema wewe ni mhandisi, umesomea mambo ya engineering, uhandisi ule.
Ndio, ndio, ndio.
Naam. Tukianza mwanzo kabisa, unatathmini vipi utendakazi wa gavana William Kabogo? Najua Kahawa Sukari iko katika eneo bunge la Ruiru ambayo ni kaunti ya Kiambu. Unatathmini vipi utendakazi wa William Kabogo?
Ningesema kwanza katika hiyo miaka 3 ama 4 ambayo imefanyika kumekuwa na changamoto katika utendaji kazi, lakini kwa maoni yangu ninaona amefanya kiasi, lakini bado kuna kazi angeifanya kwa uangalifu zaidi ili aweze kutimiza yale ambayo tulikuwa tunatarajia ama wakaaji wa Kiambu walikuwa wanatarajia kwa upana zaidi.
Naam, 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 naam,
Na nafikiria pia watu wa Kiambu wana maono yao kulingana na yale ambayo yametendeka, na ni vizuri kusema hayo yote yamelingana na vile tumejadiliana katika bunge la Kiambu ambapo nimekuwa mimi, na tumeonelea kuna changamoto ambayo yenye ilikuweko na sana sana hatukuweza kushikamana vilivyo kuweza kuendeleza kazi ambayo tulikuwa tunahitajika kufanya, na kama ujuavyo upande wetu kama ma MCA, kazi yetu ni ile kuwakilisha na pia kuangalia mambo ya registration ama kutengeza sheria na pia kuangalia vile gavana anatenda kazi.
naam, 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 naam. Unapozungumzia katika utendakazi pale, je, unatathmini vipi hawa wawakilishi wa sasa hivi, wewe ukiwa mmoja wao?
Naam.
Kwa sababu njia nyingi nikiangalia hapa ni mbovu sana, njia nyingi katika hii wadi ya Kahawa Sukari, Kahawa Wendani, niseme kaunti ya Kiambu, njia zote ni mbovu.
Tuseme kwanza katika kazi ya utendakazi tuanze kwanza kwamba ni budget huwa tunapitisha na hiyo budget ikishapitishwa, yule mwenye anayefanya kazi ama kutendaji wa kazi ni gavana na watu wake, kwa sababu ile tunasema implementation inafanywa na gavana na MCA hata hatakiki akaribie kuona kazi ikitendwa, lakini anatakiwa kuwa anafuatilia kwamba kazi inatendwa.
Naam, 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 naam,
So kama kazi haijatendwa, mtu ule unaweza uliza zaidi ni upande wa gavana, ndio aweze kuelezea pesa ambazo zimepitishwa amezitumia kwa njia gani. Na sisi hiyo ndio maswali huwa tunauliza kwa sababu tumekuwa na budget, Tungetaka kujua hiyo budget imefanya kazi namna gani.
Naam.
So yes, kuna uwezekano kuna barabara sio nzuri, lakini sana sana kile naweza kusema sana sana utendaji wa kazi ni katika maintenance ya hizo barabara, kwa sababu miaka ya mwanzo mwanzo tulikuwa tumefanya kazi nzuri, county ilikuwa imefanya kazi nzuri ya mabarabara, lakini baadaye miaka hii ya hivi karibuni ule maintenance ile ya kurekebisha pahali pameharibika yalikwama kidogo, na ndio sababu kuna uwezekano kuwa barabara zingine sio nzuri.
Naam. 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 Naam.
Pia kuna yeah, naam.
Alafu mheshimiwa, kuna madai kwamba wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Kiambu walikuwa wamemwogopa gavana wa sasa William Kabogo na wamekuwa wakiongea kupitia kwa seneta Wamatangi.
Tuseme sio hasa, kwa sababu seneta kazi yake pia ni mwakilishi wa county katika Senate.
Naam. Naam.
Hapo tuseme kwa upana zaidi, yani yeye anawakilisha kaunti yoyote kama mwakilishi na mtu wa kuangalia masilahi ya county.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pia ana jukumu lake, lakini sijaona kwamba tuliweza ati kupelekea yeye ndio huwa anawakilisha
Naam.
watu wa Kiambu. Pia bunge lilikuwa linafanya kazi yake, pengine sio vile ningetumai mimi kwa maoni yangu, tungefanya kazi kwa upana zaidi na kwa uzuri zaidi kuliko yale ambayo tulikuwa tumefanya, lakini sana sana changa hiyo moto ni kwanza ni uzoefu wa kazi.
Naam. Naam.
Pengine wengine wetu hatukuwa na huo uzoefu. Ya pili ni kwamba pia katika huu muhula wa kwanza wa government, hizi za devolved government, ni kwamba kila mtu alikuwa anatafuta njia vile atajiweka tayari katika kazi zake.
Naam. Naam. Naam.
So hivyo ni kusema kwamba kuna uwezekano wengi wetu, lakini mimi kwa upande wangu naweza kusema yale ambayo nimefanya nasikia ninafurahia katika utendaji wa kazi, na sidhani naweza kuwa katika kikundi cha wale ambao umesema walikuwa wanamwogopa gavana.
Naam. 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 Kwa hivyo kabla hatujaingia kwenye sababu ama ajenda yako iliyokusukuma ambayo imekusukuma kuomba nafasi hii kwamba upewe nafasi ya kuongoza ama kutumikia wananchi.
Yes. Naam.
Utampa Gavana Kabogo asilimia ngapi ya utendakazi?
Kwa kusema ukweli sijaweza kuassess nitaweza kumpa ngapi, na hilo swali nafikiria ingekuwa vizuri kama ningeangalia kulingana na ile kazi ama manifesto ya serikali yake vile alikuwa amefanya.
Naam. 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 Naam.
Sikuwa nimetayarisha kuweza kumpa alama yeyote ile, lakini ninaweza kusema ni average.
Naam. Naam.
Yes.
Naam. Sasa kabla ya kuingia kwenye ajenda, unajua wadi ya Kahawa Sukari na Wendani huchanganya wengi sana. Vile vile ya Mwiki, ile ya Mwiki huchanganya wengi sana.
Right.
Na vile vile Githurai ni baadhi ya wadi ambazo zinachanganya wengi. Labda utueleze tu kwa kutuchorea picha, Kahawa Sukari inaanzia wapi na Kahawa Wendani inaanzia wapi ili kuleta tofauti, kwa sababu huenda wapiga kura wako wakaenda wakakaa kule kwingine.
Okay. Okay. Kule Wendani.
Naam.
Okay.
Labda utueleze inaanzia wapi na inaishia wapi.
Yeah. Wodi ya Kahawa Sukari inaanzia wakati unatoka upande wa Thika.
Naam.
Ukishafika tu Brookside, mlango wa kuingia Brookside, unaanza Kahawa Sukari ward.
Naam. Naam.
Na unaenda moja kwa moja unapita ile petrol station ya Engen, kiasi kidogo tu utakuwa umepita Kahawa Sukari.
Naam.
Kuingia ndani unaenda mpaka shule ya Ndiaini na Uhuru Kenyatta, upande wa tuseme mashariki inapakana na ward ya Mwihoko ambao hukutaja.
Naam.
Nao ukiteremka kidogo unafuata mto Kiu River, na unakuja mpaka mahali ambapo kuna kanisa la Catholic. Hapo ndio mpaka wa Kahawa Sukari unafika. Kwa kifupi,
Kwa hivyo hii kambi ya wanajeshi iko katika wadi gani?
kambi ya wanajeshi iko Nairobi County, kama vile
Naam. Nasema wadi.
iko tuseme nafikiria ni si Wendani.
Ni Kahawa Sukari ama Wendani? Naam.
Nilikuwa nataka kukuambia kambi ya jeshi iko county ya Nairobi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo iko upande wa Roysambu constituency.
Naam.
Upande wa kushoto ukitoka upande huu wa KU.
Naam.
KU kama ujuavyo iko Nairobi na kampi ya jeshi iko Nairobi.
Naam. Naam.
Na ukishaanza pale nimesema engine kuanzia hapo kwenda mpaka Mtoni, hapo nao ni Kahawa Wendani.
Naam.
Unapelekana na huo mto ambao unaitwa Kiu River mpaka unaunganisha pahali unafikia Kahawa Sukari pile vile nilikuwa nimesema.
Naam.
Kuanzia hapo mto ndio uvuke upande ule mwingine, hapo ndio tunaita Mwiki ama Githurai, Githurai 45.
Naam. Naam. Naam.
Upande huo mwingine wa Githurai 45 ni Githurai 44 ambayo pia iko Nairobi. So na hiyo nafikiria nimeweza kuelezea na kwamba upande huu wote kuna wodi tano.
Naam.
Kuna Kahawa Sukari, kuna Kahawa Wendani, kuna Mwiki, kuna Q Ward na Mwihoko.
Naam.
Ruiru yote kwa jumla iko na wodi nane, na hizo wodi nyingine ni Gatong'ora, Gitothua na ya Ruiru Town tunaita Biashara.
Naam. Naam. Sasa mheshimiwa, naomba tuingie kwenye ajenda yako.
Asante.
Je, una ndoto zipi ama nyepe ambayo ungependa kutekeleza ama kuwafanyia watu wa wodi ya Kahawa Sukari?
Asante sana Bwana Kevin.
Naam.
Wakati ambapo niliweza kuchaguliwa mwaka wa 2013, mwaka wa 2014 niliweza kukaa chini na wakaaji wa Kahawa Sukari na tukapendekeza kile ambacho tunaita strategic plan, na katika hii strategic plan ndiyo tumeika ya miaka 5 kuanzia 2014 mpaka 2019.
Naam. Naam. Naam.
Na katika hiyo strategic plan kuna yale ambayo tungetaka kukamilisha. Ya kwanza tungetaka sana sana tuweze kurembesha ama kuweka infrastructure.
Naam.
Na infrastructure hapo tunasema mambo ya barabara, tunasema mambo ya maji, tunaongea mambo ya stima kwa mitaani, na tunaongea mambo ya sewage, na mambo ya vitu kama mahali pa soko, na vitu kama hizo.
Naam.
So ajenda yangu ya kwanza ni kuweza kushikana na serikali ya county na pia ya serikali kuu. Na nina furaha kusema kwamba upande huo wa mabarabara tumeanza.
Naam.
Na mimi hivi hiyo miaka 3 nimeweza kufuatilia, na upande wa county government wamefanya zile tunasema barabara za mitaa ama zile barabara za gravel. Na upande wa national government wameweza kuanza kujenga mabarabara kuweka lami.
Naam.
Na program hiyo inaendelea, na mwaka huu nimeahidiwa na wale ambao wanafuatilia tutaweza kuendelea na hiyo barabara.
Naam.
Mradi huo mwingine ambao unaendelea ambao nataka kufuatilia ni mradi wa maji. Kama ujuavyo, maji sasa imekuwa changamoto na tatizo kubwa katika nchi na pia katika dunia.
Ni tatizo kubwa sana. Naam. Naam.
Tukue tunakumbuka hivyo. Kwa hivyo kuna mradi ambao pia tunafuatilia ambao unatoka Jacaranda upande wa Ruiru ili kuleta maji, na tunafikiria huo mradi kwa sababu tayari consultants wako on ground wanafanya kazi yao.
Naam. Naam.
Huo ni mradi mwingine ambao nataka kufuatilia, na huo mradi utakuja pamoja na sewer. Mwaka wa 2013 tuliweza kuwekewa sewer kiasi na Athi Water Services, na sasa ile imebaki ni kuanza kufanya connection, lakini hiyo connection tunatarajia Rujuasco ambao ndio service provider huko watafanya.
Naam. Naam.
Ya tatu ni kuhusu mambo ya mataa, kurekebisha na ama kuweka mataa katika hizo barabara.
Naam.
Mimi mwenyewe huwa nafuatilia hayo kupitia kwa Kenya Power na agreement ambao wako nayo na county ili tuweze kupata hayo. Nikitoka katika infrastructure, samahani, wacha nirudie kidogo hapo kwa sababu kuna pia mahali ambapo tungetaka kujenga soko, marketplace.
Naam. Hata nimeona juzi vibanda vikibomolewa.
Hizo vibanda zilibomolewa kwa sababu ya kurekebisha barabara hapo.
Naam.
Kama ujuavyo katika kuingia ward ya Kahawa Sukari, kama kule kwingi kuna zile exit, kulikuwa na msongamano wa magari sana.
Naam.
Na hapo mimi mwenyewe pia hata ni vizuri umeuliza kwa sababu niliweza kufuatilia na tukapata nafasi kwamba pajengwe kupanua hiyo entrance ya Kahawa Sukari, na kufikia sasa hiyo ndio entrance tu peke yake katika Thika Super Highway inajengwa.
Naam.
Ubomoaji wa vibanda hakuwa kwa sababu ya hiyo. Huo ubomoaji wa vibanda ulikuwa kwa sababu ya kutafuta nafasi ya kupanua hiyo barabara.
Naam.
Tukienda upande huu mwingine, yale ambayo nataka kufuatilia sana sana pia ni kuhusu vijana. Na mimi mwenyewe nime sponsor bill katika county ya kuniambia ya kuweza kuanzisha kile tunaweza kusema creativity and innovation katika county, ili serikali ya county iweze kusaidia vijana ambao wako na maono, wako na ideas, waweze kufaidika, tutengeneze kitu kama incubation.
Naam. Mheshimiwa, nikukata kalima kidogo unapozungumzia vijana, ukipita hapo Kahawa mara kwa mara utapata kwamba watu wanajisaidia pembeni pa barabara, ni sawa na pale Githurai.
Sawa sawa. Yes.
Je, sijui una mpango ipi kuhusu public toilets ama vyoo? Utapata mara kwa mara watu wanajisaidia popote pale ambapo anapata kwamba mtu hamuoni.
Bwana Kevin, hapo si Kahawa Sukari.
Naam. Naam.
Kahawa Sukari katika pale engine area kwetu kuna choo ya public ambayo inatumika na watu.
Naam. Naam.
Sijawahi kuona watu wakifanya hilo tendo katika Kahawa Sukari.
Naam. Kwa hivyo nauliza hapa kando ya ukiingia Engen hapa kando tu karibu na KU.
Yes.
Hiyo ni wodi gani hiyo?
Pengine hao ukiingia
Hapo Engen karibu na kando tu inapakana na ukuta wa KU, hiyo ni kaunti wodi gani hiyo?
yes. Hiyo ni entrance ya kuingia wodi ya Kahawa Sukari.
Sasa hapo ndipo naposema.
Hao wanafanya hivyo, pengine wanafanya makusudi, si kwa sababu hakuna mahali ambao wanaweza kwenda kufanya hilo jambo.
Naam.
Ni pengine ni kwa ile mapenzi yao ama pengine kuona ni mbali kidogo, lakini kutoka hapo kwenda kwa hiyo safari ni urefu wa kama mita 100.
Naam.
Kwa hivyo si ati ni kwa sababu kuna shida ya kitu kama hicho.
Naam.
So hali ya vijana ndio hivyo nimesema, na pia nimeanzisha mradi mwingine ambao unaweza kusaidia na uita My Connect, ambapo natafuta, kwa sababu katika wodi ya Kahawa Sukari kuna watu wengi wako na ujuzi na nimewauliza na wengi wamesoma, nimewauliza kama unaweza ujitolee masaa mawili matatu kwa mwezi ili uweze kupass on hiyo knowledge ambayo uko nayo, na wale ambao wangetaka kufaidika, mimi kazi yangu ni kuwaleta pamoja na kuwawezesha kupata hivyo.
Naam. Na wengi wamesoma. Naam.
Pia tumeanzisha kile ninaita mobilization of saving, ili watu waweze, wale mtu anaweza waweze kuleta pesa zao pamoja, na nimeuliza tu ule mtu anaweza aweze kusave shilingi 20 tu kwa siku.
Naam.
Target yangu katika program hiyo ni kama ninaweza fikisha watu 1,000 katika wodi.
Naam.
Jambo lingine ambalo nalionelea sana ni ile watu kukua pamoja, na nina furaha kusema katika business community ya Kahawa Sukari hawa wamejiunga vizuri sana.
Naam. Naam.
Tuna ile Kahawa Sukari Fraternity na unaona welfare yao imeendelea. Katika wodi yenyewe also pia tumeanzisha na nataka kuweka mkazo zaidi ile tunaita one concert.
Naam.
Pia nimeanzisha na nataka kukamilisha mambo ya sport. Tumeanza Kahawa Sukari Sports Academy ambapo tuko na mpira sasa, tuko na basketball pia, na ningetaka kusema kwamba nina furaha kwa sababu nimeona uendelevu wa katika sports pia.
Naam. Mbali na michezo na umezungumzia pia miundo msingi ama infrastructure, na pia itakuwa muhimu tukiangazia swala la afya.
Yes.
Nikiangalia hospitali nyingi ama niseme zile zahanati ama health facilities nyingi ni za watu binafsi.
Right.
Sijui una mipango ipi kuhakikisha kwamba kuna public health facilities katika wodi ya Kahawa Sukari?
Kwanza ni asante sana kwa hilo swali kwa sababu kitu cha kwanza ni kusema nina shukurani kwa wale ambao wameanzisha, na mojawapo ya hizo facility ni ya kanisa ambayo tunaita Neema Hospital, na inasaidiana sana na inashirikiana sana na county government katika utendaji wa kazi katika upande wa health.
Naam. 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 Naam.
Lakini kwa Public health, no, public hospital ama health center ama dispensary. Tunatarajia hivi karibuni tukiweza kupata viwanja vya public ambapo tunaweza kujenga kitu kama hicho, tutafanya hivyo. Lakini kama hatutaweza, katika ile business center ambao tunatarajia kujenga, kwa sababu kuna mahali ambapo kuna nafasi ya kufanya business center, tutajumuisha health facility kama vile unaona pale TRM kuna health facility, kwa sababu maono yangu ni kwamba tukianza kujenga mahali ambayo tunaita market, tutajenga nyumba ambayo ina accommodate maduka, ina accommodate health facility na business centers hasa hasa kwa vijana, na pia inaweza kuwa na ile tunaita farmers market, ambapo wakulima ambao wangetaka kuja kuuza wanakuja siku mbili kwa wiki na wanapata nafasi ya kuuza.
Naam. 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 Naam.
So itakuwa very comprehensive hapo, kupitia mpaka inaweza kupata hizo facilities.
Naam.
Yes.
Swala jingine ni kodi ama rent. Rent ya Kahawa Sukari ni abnormal, ni ya ghali sana, ni ya hali ya juu. Sijui ikiwa utapewa nafasi nyingine una mipango ipi? Kwa sababu sijui wanapandisha kodi kwa sababu kuna wana KU hapa kwamba kuna wanafunzi, sababu rent ama kodi ya Kahawa Sukari ni abnormal, ni ya juu sana.
Kwanza tuseme kodi ya nyumba huwa inapelekana na market kwa sababu hiyo ni biashara ya kibinafsi.
Naam. Naam.
Hiyo ni vitu ambazo ni ya kibinafsi. Na ukiangalia katika Kahawa Sukari, tunaita katika ile planning ni controlled area, controlled development area. Hii ni kusema kwamba yale ambayo unajenga kuna control, huwezi kujenga vile utakavyo.
Naam.
Na kwa sababu hiyo unaona pia kunaweza kuwa kuna njia ambayo watu wanaona ni mahali pazuri, na kwa hivyo pakiwa pazuri demand inakuwa juu, na kwa hiyo demand ndio inalete pia unaona bei ya gharama hiyo ya rent inaweza kupanda juu.
Naam. Naam.
Lakini ningetaka kusema hivi, kwa sababu kwingi hakujajengwa katika Kahawa Sukari, nyumba zikiongezeka, nafikiria hiyo mambo ya bei, demand, supply itakuwa juu kuliko demand. Na hivyo natarajia kwamba hiyo rent itapunguka.
Naam.
Si dhani kwa sababu ni demand na pia uzuri wa mahali.
Naam.
Pahali pakiwa pazuri, pasafi, infrastructure ni nzuri, bei inaweza kuwa juu kwa sababu kila mtu anapenda hapo na kila mtu anataka kuwa hapo.
Naam. Kuna mtazamaji hapa anasema ni kuombe utoe maoni yako kuhusu maandalizi ya uchaguzi mwaka huu. Je, unadhani kwamba IEBC iko tayari kuandaa uchaguzi na unadhani kwamba mirengo yote NASA na Jubilee iko tayari? Leo NASA wameibua madai kwamba Jubilee inapanga kuiba kura na wanajubilee wamesema katu ni kwamba Raila hayuko tayari, ni kama anataka kuahirisha uchaguzi na ikiwa hataki kuahirisha ni kama basi analenga nusu mkate. Je, maoni yako ni yapi kuhusu uchaguzi wa mwaka huu?
Mimi nimekuwa nikifuatilia yale ambayo IEBC yanafanya.
Naam.
Na ninafikiria kwa sababu ya zile challenges wamepewa, wanajitayarisha vilivyo. Na sioni sababu yoyote ambayo naweza kusema hawatakuwa tayari kufanya huo uchaguzi.
Naam.
Na ninafurahi kwa sababu kuna maswali mengi ambayo yameulizwa, kuna kama NASA hii vile umesema wameenda kotini mara nyingi, na katika kufanya hivyo ni ile tuseme kusharpen IEBC ili waweze kufanya kazi.
Naam.
Ningeomba sana sana kusema kwamba sasa mahali tumefika, lazima sisi zote tuwe tayari kwenda kwa uchaguzi, kwa sababu hakuna nafasi nyingine, hakuna muda mwingine wa kuweza kupingana juu kama wako tayari ama wako tayari.
Naam.
Kila mtu ambaye anaania kiti, awe NASA, awe Jubilee, awe DP kama mimi, sasa ni wakati wa kusaidiana na IEBC ili huo uchaguzi uwe wa huru na haki na kila mtu aonelee ametenda upande wake vilivyo, si mambo ya kurushiana na kujibiana, kwa sababu tukifanya hivyo inalete shuku katika mpangilio, na huo ndio kitu ambacho tungeomba sana Tukatae kama sisi ambao tunatafuta viti, kwa sababu IEBC ni referee, tusaidie huyo referee.
Naam. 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 Naam.
Tukicheza rough itakuwa ngumu kwa sababu hawezi kuwa anatoa red card, yellow card kila wakati, na hiyo kuumizana si mzuri.
Naam. Naam.
Tucheze mchezo mzuri na uamuzi ni wa mwananchi na yeye ndio ako na kura.
Naam.
Na pia wananchi nawauliza, sisi wenyewe, nyinyi wenyewe ni kuchagua. Wale wanachaguliwa wacha wachaguliwe. Matokeo yakitokea, kama kuna ubishi ni kati ya wale wanachaguliwa, si kati ya wale wanachaguana.
Naam. Naam. Alafu IEBC imesema kwamba inaendelea na civic education ama ule uhamasisho, kuongea na wapiga kura kwamba kueleza namna ambavyo wanafaa kupiga kura, kwamba ule mchakato mzima. Na wengi wanasema kwamba ukiongea na wapiga kura ama wananchi wanasema kwamba hakuna jambo kama hili. Nyinyi wawakilishi wa wadi ama MCA mko karibu sana na wapiga kura. Je, unadhani kwamba IEBC imefanya uhamasisho wa kutosha ama civic education?
Tuseme hawajafanya kama vile ningetaka wafanye.
Naam.
Na ningeomba wazidishe ile jukumu. Nimeona wameanza kama kwetu katika ward ya Kahawa Sukari wamealika watu hivi juzi.
Naam.
Kwanza viongozi wa kijiji, viongozi wa ward, viongozi wa nyumba kumi, na waliweza kuwaelezea. Lakini natarajia kwa sababu pia wako na wale civic educators, pia watembee na waongee na watu sana sana kwa makanisa, kwa sababu hilo ni jambo ambalo
Naam. Sasa, mheshimiwa, naarifiwa kwamba twende mapumzikoni na naomba sasa utoe kauli ya mwisho useme na mpiga kura. Naarifiwa kwamba ni wakati wa kwenda mapumzikoni, kwamba tunaingia katika awamu nyingine ya mahojiano na mgeni mwingine. Sasa nitaomba useme na mpiga kura Kahawa Sukari.
Asante, asante sana Kevin.
Naam.
Mimi kama nilivyosema, nawania kiti cha Kahawa Sukari MCA na naomba tu nafasi tena ili niweze kuongeza miaka mingine 5. Nimewafanyia kazi miaka 3. Na wapiga kura wa Kahawa Sukari nawashukuruni sana. Na ni ambapo ninaendelea nimewaambia kwamba mimi naenda kufanya kazi kama mtumishi wenu na si kazi natafuta, ni utumishi. Na niko na uzoefu sasa, na ni vizuri kama tungeweza kuendelea mahali tumeanza. Niko na mikakati ambayo niko nayo, tumeanzisha kama mjuavyo katika county niliweza kupitisha bill ikawa act, na ningetaka hiyo act ishikishe kabisa, na pia kuna bill nyingine ambayo nafuatilia hiyo ya creativity na innovation na mambo mengi sana ambayo ningetaka kufuatilia. Na huo muda wa miaka 3 ninasema si muda ambao ningesema nitayarishe, lakini naomba miaka mingine 5.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asanteni sana, asanteni sana,
Naam, nakutakia kila la heri katika uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi wa 8.
asante. Karibu sana bwana Kevin.
Na ukishinda nitakualika tena.
Asante, nitashinda, nitashinda.
Naam, shukrani sana. Naam, naam, ukishinda nitakualika tena.
Asante, asante.
Naam. Mtazamaji, huyo ni MCA wa Kahawa Sukari ambaye tena anawania huo namna umesema DP. Kila la heri. Mtazamaji, tuna meza mate, nitarejea.
There's an African proverb which says that if you sell your father's land to buy a trumpet, then the question is, where will you stand to blow that trumpet?
How does Jesus Christ look like?
This law that maybe we are following so much at this time will be a curse to us, because the law is a curse, but Jesus Christ came to die for us on the cross to take away that curse.
The ability to choose something and you follow it, that will.
Does your business need to get more customers or your services more clients? Do you want everything your company touches to turn to gold? If you said yes, you and your business need to get your act together at KUTV, the newest and fastest growing baby in Kenya. Let's target your market together and how you can command their attention on our TV. Our advertising rates are friendly and ridiculously amazing. Get value for your money by advertising on KUTV. It's simple. Call us on 020-870-4264 or just drop us a mail at marketing@kutv.co.ke and we shall pick it from there. It's definitely a new experience.
Nikianza kwa msemo, nyinyi binadamu mumebarikiwa, kila mtu ana zawadi.
We have a poem and I hope you enjoy it. Entitled Silent.
Moment of Silence.
Asanteni.
Welcome to Hula Hoop.
Welcome to Zootopia.
You scared us, you cute little guy.